Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Mhariri wa taarifa hii ni right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Yanga itakuwa mwenyeji wa Al Merreikh ya Sudan katika mchezo wa raundi ya pili ya michuano hiyo ya CAF baada ya wiki mbili zilizopita kushinda mabao 2-0 ugenini jijini Kigali, Rwanda huko ambapo Wasudani wanatumia kama uwanja wa nyumbani kwa mechi hizo kwa msimu huu. Kama wewe ni shabiki wa Yanga na ulikuwa unajiuliza kwa nini winga kutoka South Skudu Makudubela hachezi licha ya kuona kutoka majeraha, basi kuna surprise mpya utakayokutana nayo iwapo mchezaji huyo atapangwa kwenye pambano la marudiano la Ligi ya Mabingwa Afrika wikendi hii. Yanga itakuwa mwenyeji wa Al Merreikh ya Sudan katika mechi ya raundi ya pili ya michuano hiyo ya CAF baada ya wiki mbili zilizopita kushinda mabao 2-0 ugenini jijini Kigali, Rwanda, ambako wa Sudan wanatumia kama uwanja wa nyumbani kwa mechi hizo kwa msimu huu. Mechi hiyo inatarajiwa kupigwa Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, na kama Skudu atapewa nafasi, basi mashabiki watakutana na surprise ya kipekee kutokana na kocha wa Yanga Miguel Gamondi kumbadili karibu kila kitu. Skudu mpya ambaye ataanza kuonekana uwanjani hivi karibuni hana vionjo sana vya kuchezea mpira na badala yake yuko tofauti, akikamata mpira basi anaingia nao kutengeneza nafasi za mabao kama sio kukufunga. Hii ikiwa ni kazi iliyofanywa na kocha Gamondi anayemtaka abadili aina ya uchezaji wake. Na tukumbuke kwamba Gamondi amekuwa akizuia mambo mengi ya kuchezea mpira aliyokuwa akiyafanya Skudu, akihofia wataendelea kumuumiza winga huyo ambaye anarejea kutoka majeruhi iliyomweka nje kwa muda kidogo. Gamondi kwa sasa anataka Skudu akikamata mpira basi akili iwe kuingia kwenye eneo la hatari la wapinzani au kutengeneza pasi au krosi za mabao kwa wenzake badala ya kuonyesha zile shobo alizozoeleka nazo. Tayari Skudu ameshaanza kushika masharti hayo ya Gamondi akiwa na moto mkali akiwa mazoezini, na sasa yuko tayari kuanza kuonekana kuanzia mchezo wa Septemba 30 Yanga itakapomalizana na Al Merreikh ya Sudan katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya mtoano. Na taarifa hii ya Skudu ni alizungumza na Mwanaspoti ambapo yeye alisema yuko tayari. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Taarifa hii imehaririwa na Right Footer, jezi yake nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles.